Naam, naibu wa rais William Ruto amesema siasa za ukabila zimepitwa na wakati, akitaja siasa kama hizo kuwa duni na ambazo zinawanufaisha tu viongozi wachache katika jamii. Akiongea katika kaunti ya Kwale, Ruto alisema viongozi sharti waungane na kuleta mabadiliko humu nchini.
Naibu Rais William Ruto leo alipeleka ujumbe wake wa kuwapa uwezo wa kiuchumi watu wa mapato ya chini katika kaunti ya Kwale, ambako aliendelea kusisitiza kubuniwa kwa vyama vya kisiasa vyenye mtazamo wa kitaifa. Naibu Rais ametumia muda wa miezi michache iliyopita kupigia debe chama cha UDA kuwa chama bora ambacho kinafahamu mahitaji ya Wakenya bila kuzingatia misingi yao ya kikabila.
Siasa ya kona hii na kona ile inatugawanya. Ndio sababu tumejenga chama ya kitaifa kuunganisha Wakenya wote, kutengeneza umoja, ndio tuwe na uwezo wa kupanga vile Wakenya wote wanaweza kufaidika, sio viongozi wachache kupata vyeo, lakini sote tuungane kama Wakenya.
Miito hiyo ya naibu rais inatolewa huku baadhi ya viongozi kutoka eneo la Pwani wakishinikiza kubuniwa chama ambacho kitazingatia maslahi ya eneo hili.
Kazi hizi zinaendelezwa na wale wenye mfano, wale ambao wamesimama na wananchi.
Tumejipanga pamoja na Gavana Mvurya na kina Mwashetani na kina Faisal, tukasema hii Kwale itakuwa ya UDA tukiongezwa na nani? Na naibu wa rais William Samoei Ruto.
Mungu ashasema tafuta, utafanya nini? Utapata. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, unatafuta na kwa mapenzi ya Mungu utapata.
Ruto ambaye ametilia maanani dini kwenye kampeni zake alilipongeza kanisa kwa mchango wake kwa maendeleo, utawala na ufanisi uliopatikana humu nchini. Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mwandiga.